Nimetoka kwa kanisa inaitwa Christian Church International. Sasa swali yangu yenye ningependa kuuliza, inasemekana hata kutoka kwa Qur'ani, Muhammad ndiye alikuja na dini ya Uislamu, akakuja kukamilisha ile mambo yenye wa manabii wengine wako wamefanya, akakuja akakamilisha yote. Na kuna shehe nimesikiliza hata hii radio inaitwa Iqra FM, sijui 95.0. Kuna shehe alikuwa anasema Ibrahim alikuwa Muislamu, yet Muhammad inasemekana yeye ndiye alikuja na dini ya Uislamu. Itakuwaje dini ya Uislamu ilikuwa imeanzia wakati wa Muhammad Na inasemekana Ibrahim alikuwa Muislamu na alikuwa mbele yake.
Na Ibrahim akawa Muislamu? Asante sana. Swali zuri tu. Haya, sasa Ibrahimu hakuleta Uislamu, Muhammad hakuleta Uislamu. Alileta Uislamu ni Mwenyezi Mungu na akampatia Adam. Sawa? Mimi naye tumetokana na Adam na Eve, ama sio hivyo? Na lazima sisi wanadamu tuwe na imani ya Adam na Adam imani ya Eve, ama sio hivyo? Tukikosa imani ya hawa watu wawili ambaye tumetoka kwa asili yetu imetoka kwao, ina maana sisi tutakuwa wapagani.
Kweli.
Sawa?
Kweli.
Sasa sikiza Qur'ani inatuambiaje? Je, Adam alipofika duniani alikuwa na dini gani? 2:213. 2:213.
Angalia hapa Qur'ani 2:213.
Wewe Peter Ngugi, huyu naye ni Peter Ngugi.
Lakini mimi naitwa Salim.
Yeye anaitwa Salim Ngugi. Sasa hii ni Salim Ngugi. Alikuwa Peter Ngugi zamani.
2:13 inasema watu wote, acha nikuonyeshe. Inaitwa Surah Bakara. Nasema a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim. Angalia hapa hivi. Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitirafiana.
Tunaambiwa watu wote wakati wa Adam walikuwa na dini moja ya haki, sawa? Dini moja ya haki ya ukweli. Lakini baada ya Adam kutoka duniani, Qur'ani inatuambia walihitilafiana. Wengine wakasema hapana, wacha tuabudu jua, wengine wakasema tuabudu ng'ombe, wengine wakasema tujichonge chonge masanamu. Sawa? Tunaambiwa aliyekuja naye haki ni Adam. Sawa? Je, hiyo haki ni Uislamu au ni dini nyingine? 3:19 baba. Hapo hapo Qur'ani 3:19.
3:19 Qur'ani inasema bismillahi rahmani rahim.
Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Angalia hapa 19 inasema bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka tunaambiwa Adam alikuwa na dini ya haki, sawa? Adam alikuwa na dini ya haki, sawa? Na hapa aya ya pili inatuambia bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni dini gani?
Uislamu.
Uislamu.
Na Adam alikuwa na dini gani?
Kiislamu.
Kwa hivyo Uislamu ilitokana na Adam kupitia amri ya Mwenyezi Mungu. Je, hayo maneno ni kweli? Je, Mwenyezi Mungu ndiye ametupatia Uislamu? Qur'ani 5:3.
Hii ndio Qur'ani 5:3. Nadhani hujai iona, unaiona leo. Inasema hivi 5:3 Qur'ani.
Leo hii
3 ndio hii, angalia hapa. Anza hapa hapa hivi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimekukamilishieni dini yenu na kukutimizieni neema yangu na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Sawa? Hapo Mwenyezi Mungu anatuambia wale waliokufuru. Wakati wa Adam kuna wanadamu Adam alipotoka duniani wakakufuru, wakaanza kuabudu jua, wengine wakaanza kuabudu mwezi, wengine wakaanza kujichongea sanamu. Sawa? Mwenyezi Mungu anatufundisha kwamba kuna watu walikuwa kabla yenu, hawa watu wamekata tamaa na dini yenu, hawa makafiri wamekata tamaa na dini yenu. Na yeye Mwenyezi Mungu anatuambia nimekupatia neema leo, nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu. Mwenyezi Mungu ndiye ametupendelea Uislamu iwe dini yetu. Sawa? Je, sisi Waislamu tumeelekezwa na Mwenyezi Mungu tuwe Waislamu au sisi wenyewe ndio tukajitakia?
Qur'ani 30 aya 30. Sikiza baba.
Angalia Sura Rum. 30 30 Qur'ani. Nasema hivi, nataka ione vizuri. Labda hajaiona Qur'ani, anasikianga kwa ikra tu ikisomwa na hajaiona iko hapa. Angalia, hii ndio Qur'ani Suratu Rum 30:30. Nasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Hawajui. Sawa? Tunaambiwa basi tuelekeze uso wetu katika dini iliyo sawa sawa. Sawa?
Ni kweli.
Uko na uso na mimi niko na uso.
Kweli.
Tunaambia hii uso wetu tuelekeze katika dini iliyo sawa sawa. Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia wanadamu. Sawa?
Kweli.
Ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu, Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Na hakuna mabadiliko katika viumbe wa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Kama umeumbwa wewe ni mwanaume, wewe ni mwanaume. Sawa? Huwezi geuka ukawa mwanamke. Licha watu leo wanasema wanataka haki yao, mwanaume anataka aolewe na wanaume wenzao na wanawake wanataka waolewe na wanawake wenzao. Lakini hapo Mwenyezi Mungu anatuambia hakuna mabadiliko katika viumbe vya Mwenyezi Mungu. Kama umeumbwa wewe ni mwanaume, utaishi kama mwanaume tu, huwezi badilika.
Basi badilika. Kweli.
Sawa.
Karibuni sana baba. Unaona sasa?
Okay.
Na tunaambiwa na hii ndio dini iliyo ya haki, lakini watu wengi hawajui.
Okay.
Ina maana wewe huko unajua ukauliza ama namna gani?
Ni kweli. Ni kweli.
Je, tuangalie, tukiwacha Uislamu tukatafuta tafuta dini nyingine, tutafaulu mbele ya Mwenyezi Mungu au hatutafaulu? 3:85 baba.
Angalia
5:82 3.
5:85. Angalia hapa inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhira atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Tunaambiwa sisi wanadamu tulioko duniani tukitafuta dini isiyokuwa ya Kiislamu, Mwenyezi Mungu hatakubaliana na sisi, na siku ya mwisho tutapata hasara.
Naam.
Tukipata hasara tunaenda wapi?
Ahera.
Tunaenda motoni, sio ahera.
Jahannam.
Tunaenda jahannam. Uko tayari kwenda jahannam?
Hiyo nayo hapana.
Huyo naye hapana. Hii ndio dini ya haki Mwenyezi Mungu amekuumbia.
Ni kweli.
Sawa?
Ni kweli.
Je, kama utakuwa Muislamu hapa duniani ukafanya vitendo vizuri, ukamwabudu Mungu wako, siku ya mwisho utapata malipo aina gani? Hapo hapo Qur'ani baba 40 aya 40 nasemaje?
40 40. Nataka uione vizuri. Ndio hii 40 aya ya 40 Qur'an inasema hivi: kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Afanyaye ubaya hatalipwa ila sawa na huo uovu wake, na afanyaye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo bila hisabu.
Tunaambiwa kama wewe ni Muislamu unafanya matendo mazuri unaingia peponi, sawa?
Ndani paradise.
Kama umefanya makosa utalipwa sawa na hiyo makosa yako, sawa? Lakini sharti uwe Muislamu. Kama wewe ni Muislamu na wewe ni mwanaume au ni mwanamke, mtaingia peponi muruzikiwe humo bila hesabu.
Naam.
Hiyo ni malipo Mwenyezi Mungu amewekea Waislamu siku ya mwisho. Na ametuambia bila Uislamu haitakubali dini nyingine.
Ni ile siku nasikia inaitwa siku ya Kiyama.
Siku ya Kiyama ndio siku ya malipo, sawa?
Okay.
Sasa Uislamu ndio dini yako, Muhammad ndio mtume wako, kitabu cha Qur'ani ndio kitabu chako, Allah ndio Mungu wako.
Okay. Okay.
Okoa maisha yako na moto wa Jahannam.
Ni kweli.
Swali lingine, ama uko tayari kuwa Muislamu?
Ama uko tayari kusilimu?
Bado ningependa kuuliza mama kuhusu Hii mambo ya Isa bin Mariam.
Aha.
Sababu ukienda kama dini kama vile ya Uyahudi unapata wanasema Isa, nasikianga wanamuitanga Iso. Unasikia wanasema sijui is an illegitimate child of Mary. Unapata yani akubariki, ni kama alienda, ni kama Maria alienda, Mariam alienda na huko kidogo pengine akawa mjamzito alafu akarudi.
Hakubaliki kwao. Ndio Mayahudi wanasema.
Sasa ukiangalia maneno sasa tena unakuja unapata wanauliza how can a virgin have a child? Yet tukikuja kwa Uislamu tena tunapata Qurani na ama Uislamu unasema unathibitisha ya kwamba yeye ni mtume wa Mungu na Mariamu alipata hiyo mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Yeye ni mtume wa Mungu. Amezaliwa kwa muujiza, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hata Biblia inasema hivyo. Sawa?
Aha.
Ndio tunaambiwa wale wanadamu wako karibu sana kwa Waislamu ni Wakristo. Wewe unaishi na Wayahudi, lakini unaishi na Waislamu.
Hapana. Swali.
Na mimi siishi na Wayahudi.
Okay.
Hebu msome Qur'ani 5:82. Sikiza Qur'ani inatuambiaje?
Qur'ani 5:82.
Sikiza Qur'ani na kusifu wewe Mkristo.
Nasema hivi, angalia hapa, hii ndio 82. Nasema Bismillahi Rahmanir Rahim.
Ndio.
Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo. Hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni na wachao Mungu, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabali, wakijua haki huifuata.
Utawakuta walio maadui zaidi kwa Waislamu kuliko watu wengine, tunaambiwa ni Mayahudi. Sawa? Ndio Mayahudi leo wanapigana na Wafalestina. Watu wanatupa mawe, wao wanapiga mabomu. Sawa? Tunaambiwa walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Kweli.
Unajua maana ya mushirikina?
Mshirikina ni kama mtu mwenye hana dini.
Mushirikina ni yule mtu ambaye hamwabudu Mungu na anafanya vitendo vibaya. Tuseme utakuta kuna kibao zinawekwa barabarani, mtu anakwambia anatibu mapenzi.
Aha.
Mtu anakwambia anatibu kesi. Kama unatibu kesi unakuwa lawyer tu, unasoma, una graduate, unaenda kotini ama utakuwa jaji.
Ama judge. Ama judge.
Na kama unatibu mapenzi, kwani mapenzi nimekuwa ugonjwa? Watu wakipendana wanaoana. Lakini hawa ndio tunaambiwa ni washirikina wasiokuwa na kitabu. Hatumii kitabu cha Mungu wala hatumii kitabu chochote aliyopewa. Lakini yeye anakuambia, anakutabiria maisha ya.
Ni kweli.
Asante sana. Lakini na yeye pia ni maskini kuliko hata wewe.
Nashukuru.
Mganga ni maskini kila wakati. Sawa?
Kila wakati.
Hawa ndio tunaambiwa ni washirikina wasiokuwa na kitabu.
Kweli. Kweli.
Na walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanayosema sisi ni Wakristo.
Kweli.
Nilipokuuliza ukaniambia wewe ni Mkristo. Sawa? Hawa Wakristo ndio marafiki zetu wa karibu. Sababu tunaishi na wao, tunasoma na wao, tunafanya nao kazi. Yaani mambo yote tunashughulika na wao.
Surrounding mko tu na wao.
Yes. Sasa ndio tunaambiwa marafiki zetu walio karibu ni Wakristo.
Ni kweli.
Kwa sababu hawa Wakristo hawana kiburi. Unasikia hawatakabari, hawakwangi na kiburi. Tulipokuita ukaingia tu hapa ukavua kofia. Ama namna gani?
Kweli.
Na tunaambiwa wakijua haki, na haki ni Uislamu. Wakijua haki huyafata.
Ni kweli.
Sawa?
True.
Hapo nafikiri wewe umejua haki tayari.
Hapo nimeelewa.
Asante sana. Una swali ya kuuliza sasa mingine?
Nimeelewa kabisa. Sasa tuseme ningetaka tu kudhibitisha mambo ya mwisho. Kuna hii mambo inasemekanaga mambo ya Isa bado kwa Kikristo anaitangwa Yesu.
Aha. Yesu.
Na mnaweza nidhibitishia kwamba Isa si mwana wa Mungu na si Mungu.
Yesu. Hata kabla hatujaingia kwa vitabu, aliyezaa Yesu ni Mariamu ama ni Mungu?
Ni Mariamu.
Ni Mariamu. Mariamu ni Mungu?
Ni mama tu.
Ni mama tu kama mama zetu.
Ni kweli.
Ama sio hivyo?
Ni kweli.
Kama Mariamu hawezi kuwa Mungu, na Yesu hawezi kuwa mwana wa Mungu. Yesu ametokana na neno la Mungu, na wewe umetokana na neno la Mungu.
Ni kweli.
Sawa?
Kweli.
Sote ni viumbe vya Mungu. Ama namna gani?
Kweli.
Qur'ani inatuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu, na Biblia inatuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu. Angalia hapa kitabu cha Marko, Matendo ya Mtume, Marko 6:3.
6:3 Mariko.
Marko.
Angalia hapa, macho yako uangalie vizuri mchana, angalia. Nasema 6:3 Mariko. Huyu si yule seremala mwana wa Mariamu?
Huyu si yule seremala Mwana wa Mariamu. Hiyo ni Biblia inatuambia huyu ni si yule seremala mwana wa Mariamu. Msomee hapo 45 Qur'an. Biblia inatuambia Yesu ni mtoto wa Mariamu. Sawa?
Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 45. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kuzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukuambia zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu.
Jina lake ni Masihi Isa mtoto wa nani? Na Biblia inatuambia Yesu ni mtoto wa nani?
Mariamu.
Bas. Nafikiri umeelewa hapa.
Nimeelewa hiyo.
Haya, swali lingine.
Sioni kama nitauliza ingine kwa saa hii.
Aha, uko tayari kuwa Muislamu? Okoa maisha yako na moto wa jahannam.
Nimekuwa na hiyo intention na nimekuwa na hiyo fikra.
Hiyo fikra.
Lakini juu umekuja all of a sudden, ningependa nikuje pale msikitini hata kama ni maybe kesho mkifanya swala, hata kama ni ile ya saa 10.
Aha.
Nitakuja tu hapo na tutapatana tu.
Asante sana. Karibu sana.
Inshallah.
Karibu sana. Karibu sana.
Allah kuongoze.
Karibu sana katika Uislamu.
Haya.
Karibu sana.
Salim, hebu nikumbushe jina yako.
Naitwa Alan.
Alan. Alan, swali yako lete moja.
Kwa nini Yesu mnamweka kwa manabii?
Anauliza kwa nini Yesu tunamweka kwa manabii. Nataka nikuonyeshe kwa nini tunaweka Yesu upande ya manabii. Ni kwa sababu ya hii Qur'ani 2:136. Angalia Qur'ani. Alafu kwa Biblia nitakuonyesha pia kwa nini tunamweka kwa manabii. Sio sisi tunamweka.
Mungu ndiye ameweka, sio sisi.
Mungu ndio amemweka. Amemweka katika hiyo nafasi.
Angalia hapa.
Qur'ani 2:136.
Sema.
Nataka ufuatilie kidogo.
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi Manasara ni Wakristo. Tuwaambie nini?
Waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu, Na yale tuliyoteremshiwa, Na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu,
Asanti. Asanti. Yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu. Ibrahimu tunamwamini ni nabii wa Mwenyezi Mungu.
Na Ismaili, na Isaka, na Yakobo, na kizazi chake Yakobo, na waliopewa Musa, na Isa,
na Ismaili, na Isaka, na Yakobo, na kizazi chake Yakobo, na yaliyopewa Musa Isa ndio Yesu.
Na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Asante.
Hatutofautishi baina yote katika hao.
Unasikia, sisi hatutofautishi baina yote katika hao
wote. Tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu.
Unasikia, Tunamweka Yesu katika manabii kwa sababu Mungu mwenyewe amemweka Yesu ni nabii, sio sisi. Mungu amemweka Yesu ni nabii. 3:19 Qur'an ni mtume, yani ametumwa na Mwenyezi Mungu.
3:19.
So Mungu ndiye amemweka pale na hatuwezi mtoa. Ni sawa sawa mtu amewekwa ni MP na wewe unataka kumtoa kwa MP.
Qur'an 3
Qur'an 3:49.
49. 3:49 inasema.
Nataka aone vizuri Qur'an.
Angalia hapa. Hii ni Mariamu mpaka Yesu, yote ni historia ya Yesu.
Yeah, 49.
Sawa. 49 ina.
Naombi. Naweza nitoa kwa video tafadhali kama haina shida.
Sijui mbona unaogopa, kwa sababu tunataka kuwafunza watu
kupitia kwa mtandao
mahali ulioko.
Sikiza vile mnasema.
Ni saa kuelewa na sina shida, nitakutoa.
Maombi.
Oh, hakuna shida. Haya, weka pause.
Weka pause Kwa nguvu za Roho.
Hakuna shida.
Angalia hapa. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Akaenda Galilaya, Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
4:16. Naam. Asante.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Desturi tunajua ni kawaida, si ndio? Sasa Yesu kawaida yake anaenda sinagogi, sio kanisani. Sinagogi wewe unajua ni nini?
Sinagogi? Sijajua sinagogi.
Hujui, hata mimi sijui. Hebu angalia hapa nyuma ya Biblia inasema sinagogi nini. Wewe tusomee, mimi najua unajua kusoma.
Soma.
Mimi sijui kusoma.
Ai. Hata gubaru hujaingia. Soma usikie. Mimi najua wewe ni graduate unakata.
Hujui kusoma.
Inasemaje sinagogi?
Usijali. Usijali, nilikuwa shuleni.
Inasemaje sinagogi?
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 Msikiti wa Wayahudi.
Allah, kumbe Yesu inaonekana alikuwa akienda msikitini.
Yesu alikuwa Muislamu.
Yesu alikuwa Muislamu, there is no any doubt na no one can doubt that. That's why mnapochora Mariamu anachorwa akiwa amevaa buibui, hawezi chorwa amevaa miniskirt. Kwa sababu anajua Yesu ni Muislamu, Musa Muislamu. Mungu hawezi kuleta dini mbili duniani. Mungu amelete moja, lakini kwa sababu ya watu labda wanajipenda na wanapenda tumbo zao, ndio kila mtu anafungua yake anavyotaka. Lakini dini ni moja, dini sio mbili, ni mmoja peke yake Mungu ameleta.
Dini sio mbili, sema dini ni hiyo Uislamu peke yake.
Mungu ndo ameleta, na ni njia ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, hakuna njia ingine. 3:19 Qur'an, hebu muonyeshe Qur'an.
Bila shaka,
Ali angefesi hivi 3:19 Qur'an, muonyeshe tu.
bila shaka dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bas Mungu amesema bila wasiwasi, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ni ukweli ni uongo?
Mungu hawezi leta dini mbili, ameleta dini moja, ni Uislamu. Hajaleta mbili, ameleta moja ambao ni Uislamu. Na Uislamu ni kunyenyekea kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Hatuabudu yoyote, tunaabudu Mungu peke yake. Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ukiabudu Muhammad motoni, ukiabudu Yesu motoni, ukiabudu Musa motoni, kwa sababu wale ni binadamu, Mungu aliwapatia cheo wakawa manabii. Anayefaa kuabudiwa ni Mungu peke yake, aliyewatuma hawa mitume wote.
Aliyewatuma.
Any question?
Sina.
Acha nimsikie Mkatoliki kidogo. Karibia hapa Mkatoliki.
Huyu alisadiki sana.
Wewe umeniambia Mkatoliki, hata wewe unauliza.
Nasadiki, ulisadiki sana, miaka nyingi ulisadiki.
Hebu kwanza tumsikie Mkatoliki dakika moja tu. Wewe umeniambia jina yako nani?
Mimi naitwa John Gefadhi. Naitwa John Gefadhi.
John. Wewe umeniambia ni Mkatoliki ama dini gani?
Ni Mkatoliki.
Mkatoliki, dhehebu yako Katoliki. Asante. Uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sina swali.
Hakuna swali. Na mimi niko na swali moja ningependa kuuliza pale. Pale Katoliki kuna sanamu?
Siko.
Ziko sanamu. Asikia Biblia inasemaje kuhusu sanamu? 21 Kutoka. Hebu angalia.
Mambo ya Kutoka 21.
Mungu anakataza mambo ya sanamu. Usiwahi abudu nyumba ambayo iko na sanamu, ni makosa.
Toroka kabisa.
Mungu anasemaje kuhusu sanamu?
Angalia hapa 21.
21, muonyeshe kabisa. Hebu angalia.
Mungu akanena maneno yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Nilie?
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Rudia hapo asikie.
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Kumbe Mungu amekataza watu kujifanyia sanamu ya kucho, lakini Katoliki nyinyi mmechonga masana na Mungu amekataa.
Na kuchonga sanamu. Nimekataa.
Maanake nyinyi mnampinga nani? Mnampinga Mungu, na ukipinga Mungu utaenda moto.
Motoni.
Kwa tayari kuwa Muislamu? Tulia hapo. Kaka karibu.
Kaka njoo uliza sasa yako. Na wewe jipange, na wewe jipange sasa.
Kaa vizuri tusikie swali. Na wewe njoo pia. Na wewe usiondoke pia.
Njoo tu hapo uliza swali moja moja tu.
Ni kuelimishana. Kwanza wewe ulikuwa unatembea na yeye na huko unamwambia sanamu ni makosa, na yeye anaweka sanamu na anaenda anaililia, anasema imsaidie. Ali, wewe ndio ningekuwa nataka ukuje hapa uangalie pande hii ndio tusikie swali ya huyu kaka.
Oh, hapa. Wacha nikalie hii Mercedes.
Wanakuita nani? Mimi wananiita Salim. Wewe?
Mimi naitwa Richard.
Richard, asanti. Wewe Richard umesema ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi sinanga dini.
Yaani wewe hunanga dini, wewe uko katikati. Unaona kama hatungetembea
Katikati.
Uko nje?
Sio nje. Mimi naamini unaona dini zote hakuna dini ya ukweli. Hata politician ni dini. Ni vitu zilianza hapo nyuma. Hakunanga dini ya kujivunia.
Hii ndio kali sasa.
Uliza swali, uliza swali.
Ndio nataka nisikie swali yako. Wewe umesema hakunanga dini, uko na right yako.
Hii ndio
Hii ni nchi ya Kenya, kuna right yako. Wewe katika imani yako wewe unaona dini zote hakuna ya kweli. Wewe unasema politician ni dini, na hakuna mahali kitabu inasema politician ni dini, ni dini. So we you just following your mind, venye wewe unaona akili yako imekuambia ni hivi ni hivi, na hatuwezi kukuzuia. Kila mtu ana akili zake, anatumia akili zake na ufahamu. Lakini sisi kama Waislamu tunajua Uislamu ni dini, we have the touchable evidence ya kuonyesha Uislamu ni dini ambayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa swali yako kwa Waislamu ni gani? Maana umesema uko na swali, ndio nasubiri.
ya siasa, wachana naye.
Mimi sina swali. Mimi nataka mniulize maswali nikiwajibu.
Nataka nikuulize sasa, wewe umesema, ngoja, wewe umesema huamini kuna dini, wewe unaamini kuna Mungu?
Sasa dini yenyewe huna.
Mimi naamini hii dunia watu wanafaa
Nimeuliza swali, umesema una swali. Wewe unaamini kuna Mungu?
Mungu. Naamini Mungu wako na hakuna mtu na hakuna binadamu anajua story kuhusu Mungu.
Uliamini vipi kuna Mungu? Nani alikwambia kuna Mungu? Ulijuaje kuna Mungu?
Sijui story mingi kuhusu Mungu.
Sasa ulijuaje kuna Mungu wakati hakuna dini? Wewe sio Mkristo wala wewe sio Muislamu. Nini hicho kilikusababishia ukajua kuna Mungu? Ndio nataka nijue.
Ni mimi nikijiangalia hivi, sikujiumba. Ukiangalia hii dunia, hakuna binadamu anaweza umba hii nini.
Oh, ukajua kuna Mungu.
Kuna Mungu.
Asante. Ulipojua kuna Mungu, Sawa.
Hapo full stop.
Ulipojua kuna Mungu, ulijua ni sababu gani Mungu alikuumba wewe akakuleta duniani?
Duniani.
Kwa nini uliumbwa ukaletwa hapa duniani? For what purpose? Because kama mimi siwezi tengeneza hii nyumba kama sina purpose. Hii nyumba natengeneza kwa sababu nataka nikodishe nipate pesa kutoka kwa hiyo nyumba. Ingine natengeneza hiyo nyumba nataka niishi mimi na bibi yangu na watoto. So kila kitu kina purpose. Umenunua hii baiskeli, purpose yake ni nini? Inakurahisishia kwa safari zako. Unaona? So kila kitu kina purpose. Kwa nini Mungu alikuumba? Purpose gani Mungu alikuumba?
Mungu aliniumba niishi.
Alikuumba tu uishi.
Uishi tu.
51 56 Qur'ani. That why tumekuja kukuambia purpose ambao Mungu alikuumba nayo. Hakukuumba uishi tu. Hapana. Kuna purpose, kuna mambo maalum ile Mungu amekuumba kwa sababu yake. 51 56 Qur'an.
Hata wanyama waliumbwa kwa purpose.
Mimi naamini hata hizi vitabu zote ni vitu zimeandikwa na binadamu. Unaona kila kitu
Katika imani yako ndio hiyo sasa nataka
Imani yako sasa Hii ni imani yako.
hiyo ni yako sasa. Nataka nikupe purpose ambao mwanadamu ameumbwa.
51 56 Qur'ani inasema sikuwaumba majini na watu ila wapate kuniabudu.
So purpose yetu sisi Waislamu tunaambiwa tumeumbwa ili tuweze kumwabudu Mungu. Lakini wewe umeniambia purpose yako umeumbwa ili uishi, ambayo you don't have any evidence. Unaona?
Binadamu akiwa fully.
You don't have any evidence.
Uliumbwa. Mungu hakuumba binadamu arudi kwake.
Also wewe umeumbwa upotee.
Hapana, sio upotee. Mungu hakuumba binadamu arudi kwake. Uko na kila kitu. Mungu alikuumba na kila kitu.
Si watu wanakufanga? Si hata wewe utakufa.
Hata mimi nitakufa.
Sasa ukikufa utaenda wapi?
Hakuna mtu anajua kwenye ataenda.
Huyu ni atheist bana.
Asante.
Huyu ni atheist bana. Hiyo ni habari ya atheist bana.
Unajua huyu tulia kidogo, Wakristo pia.
Tumemaliza, wewe tulia. Sasa yule swali yako sasa.
Naitwa David.
David, asante. Mimi naitwa Salim Muislamu. Wewe David, wewe ungekuwa na swali ungependa kuwauliza Waislamu?
Sasa mimi ningetaka niulize Waislamu.
Na hebu weka sauti kidogo.
Alafu story kidogo, tulia. Kuna mtu anauliza swali.
Ningetaka niulize Waislamu.
Naam.
Mbona wanapigananga na hizi dini zingine?
Ukiona Muislamu anapigana na dini zingine labda hajui, kwa sababu sisi hatupigani na dini yoyote. Sisi ile kitu tunafanya, tunawaeleza watu ukweli mahali ulipo. Kwanza tunawatangazia watu waabudu Mungu peke yake. So sisi hakuna dini tunapigana nayo. Sasa tunapigana na dini tukiuliza nini? Hakuna dini tunapigana nayo. Kama Hakuna mtu tunapigana nayo.
hapa tumepigana na nani?
Wakristo wamejaa huku.
Mimi nasikiaga sasa Waislamu ni kama wanapigana na dini zingine. Juu tukiangalia vizuri kama sisi Wakristo tunaonanga Wakristo tuko na makanisa mingi, lakini Waislamu wako na dini moja peke yake.
Unajua hiyo sasa sisi hatupigani. Nyinyi ndio mmeamua kujenga makanisa mingi. Ukipiga hapa kona unapata kuna ingine tena, mtu ameweka picha yake na ya bibi yake. Mimi nashangaa, kwa nyumba ya Mungu unawezaje weka picha yako na bibi yako? Kwani hiyo ni mali yako? Kwa msikiti huwezi pata picha ya mtu na bibi yake, kwa sababu hiyo msikiti sio ya huyo mtu na bibi yake, ile ni nyumba ya Mungu. So nyumba ya Mungu huwezi weka picha yako na ya bibi yako. Picha yako na bibi yako enda ukaweke kwa nyumba yako. Ile ni nyumba ya Mungu. So sisi hatupigani na dini yoyote. Ndio nikakwambia uliza swali yoyote ungependa kuuliza. Tena sisi katika Qur'ani tunaambiwa Wakristo ni nani? 5:82 Qur'ani. Hebu angalia ndio ujue hatupigani na Wakristo sisi. Tunawaeleza ukweli mahali ulipo. 5:82.
5:82 nasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Msishangae sana. Inasema hivi. Hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu. Na utawaona walio karibu na Waislamu ni wale wanayosema sisi ni Wakristo.
kwa urafiki Ala, kumbe Qur'ani inatuambia wale marafiki wetu wa karibu ni Wakristo.
Ni Wakristo.
Na wewe nani alikuambia
tunapigana na Wakristo?
Qur'ani yenyewe inakutambua.
Sasa mimi nitapigana na mtu ambaye Qur'ani inamtambua?
Na sasa nitaweza kujuaje kama kufuata Ukristo kama ni vibaya?
Sasa utajuaje kama kufuata Ukristo ni ubaya?
Ndio nilipata hata babu yangu akifuata.
Sasa babu yako haumfuati babu yako, wewe unafaa kufuata manabii. Unafaa upime Yesu alikuwa dini gani, Ibrahimu alikuwa dini gani, Musa alikuwa dini gani. Ukijua dini za manabii ndio ufuate hiyo ya manabii, sio ufuate ya babu yako. Kwa sababu kama wewe ulifuata ya babu yako, wewe hufai kuwa Mkristo. Mababu zetu hawakuwa Wakristo. Hiyo kwanza umenidanganya. Babu zetu wa Afrika hawakuwa Wakristo. Kama ni Wakikuyu walikuwa wanaabudu dhai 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 dhai, walikuwa wanaabudu wakiangalia Mount Kenya, hawakuwa Wakristo. Ukristo umeletwa na missionary. Ndio wakaja wakawatoa pale, wakakupatia shule ya bure, wakakupatia chakula ya bure, wakakuvuta. So wazee wetu wa zamani hawakuwa Wakristo, ambao kwanza hao wazee ndio walifanyiwa slavery, wakawa wanateswa, wananyang'anywa shamba zao, wanawekwa demarcation, shamba zinachukuliwa, wanawekwa sehemu moja. So walidhulumiwa sana.
Oh, ndio sasa wafuate.
Ndio wafuate, kwa sababu walikataa kufuata.
Okay.
Swali gani ungependa kuuliza Waislamu sasa? Una swali. Sasa mimi na swali moja. Wewe si ni Mkristo? Ama wewe sio Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo. Je, kuna mahali popote katika Biblia inasema mtu awe Mkristo?
Sijajua, hapo sijawahi somewa.
Hujajua na hujaisomewa, lakini unafuata tu bila kujua.
Nafuataga juu nilipata tu.
So wewe hata ungepata watu umepata tu watu wana rape watu na wewe una rape tu kwa sababu unafuata tu. Lazima usome, usifuate kitu ambacho hujui. Lazima usome. Kwa mfano 3:19 Qur'an. Kama kuna mtu ana swali Kama ako na swali pia.
3:19 inasema.
3:19.
Haya, angalia hapa.
Karibia hapa.
3:19 ndio hii.
Naam.
Bila shaka, bila shaka Dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu, ni Uislamu.
karibia hapa. naam, Unasikia, dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Sawa?
Biblia inasema hivyo hapa.
Hii ni Qur'ani. Biblia hakuna dini imetaja, ndio nikakuuliza wapi Biblia inasema Ukristo ni dini.
Mkristo.
Biblia inasema Haina hiyo, ile iko kwa Biblia ni hii.
Biblia haina hiyo.
24:24 Mathayo.
24:24 mambo ni ya Mathayo inasema.
24:24.
Uangalie vizuri Hapa wewe utajijazia utakuwa pande gani? Sawa?
Kwa maana
inasema hivi, kwa maana watatokea Makristo wa uongo.
Biblia nayo inasema watatokea Makristo wa
uongo.
So wewe nikikuona na Ndio nataka sasa unitafutie.
kuna wa ukweli.
Tujue za ukweli kama wako.
Sasa tafuta mahali kuna wa ukweli.
Wewe tafuta kwa Biblia kama kuna wa ukweli.
Sasa tumeona kuna wa uongo. Sasa wewe ukipata wa ukweli tuonyeshe.
Tuonyeshe.
Sawa Lakini sisi tunakukaribisha katika Uislamu.
Kama vile pameandikwa.
Kumeandikwa tu wa uongo, hakuna mahali imeandikwa ukweli, na Biblia inasema wa uongo.
Hivyo unajua hapo inaonekana ni kama kuna wengine.
Sasa hiyo ni fikra zetu. Hiyo ni fikra yangu mimi na wewe ya kufikiria. Kwa mfano Yesu si alikuwa duniani?
Alikuwa huku.
Si alikuwa akienda kuabudu kwa nyumba? Kuna nyumba alikuwa akienda akiabudu. Asante. Kuna kanisa duniani ambao makao makuu yake iko Israeli ama Jerusalem. Usaisikia moja. Kwa mfano Anglican iko Uingereza, SDA iko Amerika, Catholic iko Italy, headquarter yao. Kuna headquarter ya kanisa yote usaisikia iko Israeli?
Sijaisikia.
Sasa itakuwaje mahali Yesu amezaliwa amelelewa hakuna kanisa, na wewe uko huku unasema uko na kanisa ambao headquarter yako iko Amerika na unadanganya watu unafuata Yesu? Sisi pale Yesu amezaliwa ni Jerusalem. Kuna msikiti saa hii ndio Waisraeli wanataka kuichukua. Msikiti iko pale. Inaitwa Masjid Al-Aqsa. Iko pale. Mahali Yesu alikuwa akiingia akiabudu, Musa anaingia na yani manabii wote walikuwa pale wakienda kuabudu. Wale manabii walikuwa wanaenda kuabudu pale. Na mahali Ibrahimu amezikwa saa hii iko upande ya Palestini na upande ya Gaza, upande ya juu. Mahali amezikwa Ibrahimu kuna msikiti. Uko na simu yako unaweza chukua kwa Google ukaona. Ni msikiti uko pale. So kumaanisha Ibrahimu alikuwa Muislamu, mahali makaburi iko ya Ibrahimu pale. Na ndio unaona nyinyi hamna hiyo historia na mwezi letewa. Huwezi letewa historia Ibrahimu alizikwa wapi, kaburi yake iko wapi, huwezi letewa. Kwa sababu ukiletewa utafunguka akili, utaona the site ambayo iko pale ni Waislamu. So bado unabaki kwa giza.
Na that's why tumekuja kukutoa kwa giza kukuleta kwa nuru. Kaka, wanakuita nani?
Umeelewa?
Charles, asante. Mimi naitwa Salim.
Yes.
Muislamu lakini.
Mkristo.
Mkristo.
Yes.
Swali gani ungependa kuuliza?
Swali yangu nilikuwa nauliza, mimi nafanya kazi ya photography.
Kupiga picha, naam.
Naendaga pale Isiri na kutaka wataka picha wanasemanga ati ni mbaya.
Naam.
Shida ni nini?
Asante sana. Picha hatujaruhusiwa mambo za picha. Kwanza kwa sababu picha pia iko katika hitirafu ya maulama. Ulama ni wale scholars. Picha kuna wengine wanazitamu kama ni masanamu pia. Zile picha kubandika kwa nini? Tena ukibandika hizo picha nyumba yako inakosa kheri nyingi kwa nyumba. Ndio unaenda hata ukiingia kwa nyumba ya Muislamu upate zile picha. Unaona? So picha itakani. Kitu tunafanya kwa mfano kama video tunachukua kwa sababu video inaenda kufundisha watu.
Kufundisha watu.
Ni mafundisho inafundisha watu. Mpata vizuri eh?
Kama ni ya ID ya passport
kama ni ID, passport nini hiyo inakubalika kwa sababu ni kuna kitu inaitwa emergency ama dharura katika Uislamu. Kwa mfano kutoa mimba ni haramu katika nchi ya Kenya, si ni kweli? Lakini madaktari wakiona huyu mama tusipotoa hii mimba mama atafariki, si wanakubaliwa kutoa hiyo mimba? Ni vitu emergency. Sio ndio unaona unaweza piga passport ya kazini ya nini, lakini kuweka mapicha kujaza hazina maana wala
Haziruhusiwi.
Si imekataliwa, maanake haina maana. Yeah. So, lakini wewe kama unaendelea kupiga picha ukiwa Muislamu, Mungu atafungua njia na utapata riziki kwa njia nyingi sana. So ikifungika hiyo ya kupiga picha, kuna ingine itafunguka tena, labda ndio ina utajiri wako na mambo yako. So usistuke katika hilo.
Okay.
Yeah.
Na what the difference ya kupiga na simu?
Hata kupiga na simu haikubaliki kuanika picha zako. Watu wanafanya lakini sio vizuri kuanika mambo zako, kuanika picha za watoto wako kwa mitandao. Kuna kitu inaitwa hasad. Hasad yani ni mtu anakuonea ni kama wivu. Hasad sijui utaifanyaje.
Kijicho, yani kwa Kiswahili
kijicho, yani kijicho. Unaona? So success zako, maendeleo yako hufai kuweka kwa mitandao. That's why Muislamu ambaye amejielewa huwezi kuona anaweka success zake kwa mtandao, kuweka watoto wake kwa mtandao ni makosa.
Ama mke wako mrembo naye kwa mtandao.
Unajaza kwa mtandao, kwani unamfanyia advertisement aonekane na watu? Hiyo ni siri yako wewe na
Nasema ako na simu, nikamuuliza si umeweka picha kwa gallery?
Yeah.
Hata kama si kwa mtandao, ameweka kwa gallery. Simu yake siko kwa nyumbani. What the difference kuweka picha hapo na simu yake iko hapo?
Na hiyo ya simu iko tofauti.
Ya simu Na pia hata maulama wengi wamezipinga zote.
iko tofauti.
That's why kuna nini, ukienda scholars wengine wamesema hata hizo hazifai. Yeah. So maanake hazina faida, faida ndio haina. Yeah.
Wewe unayepiga unapata pesa.
Yeah.
Lakini mimi nayepiga napigwa
haina ile faida ya nini. Lakini sasa wewe kazi yako wewe ukisilimu unaweza pata kazi ukafanya na kazi nyingine.
nyingine
So usiwe na limitation, lazima ufanye hii kazi ya hii na hii na ya amani.
Okay.
Swali lingine?
Swali ni nyingine.
Maghrib Sheikh, Maghrib hata tumepita.
Israel inaonaga kuna Wakristo na kuna Waislamu.
Naam. Israeli kuna Waislamu, Waislamu wako almost 8%, Wakristo ni 1%. Israeli. Chukua simu Google hapo.
Ndio hivyo Google. Si kama ni uongo Google. Si uko na simu?
Chukua simu Google hapo. Wakristo hawajafika 2% katika Israeli.
Hawajafika 2% Israeli.
Waislamu ni 8%. Hiyo ingine ni dini inaitwa dini ya Kiyahudi. Judaism ndio nyingi iko almost 97 huko percent ama 96. Manake pale wanajua kitofu ni Uislamu. Yeah.
Okay. So lingine ya mwisho ni kitabu hii ni the same na nini na Biblia?
Hii kitabu ya Qur'ani sio the same na Biblia kwa sababu Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu, inatokana na neno Biblos. Biblos maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Qur'ani ni kisomo ambao ni kisomo kimetoka kwa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu saba na ardhi saba. Ni maneno yametoka kwa Mwenyezi Mungu.
So si different.
Difference iko kabisa. Hii ni imekaliwa chini na watu wakaita Biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu.
Lakini tuseme story kama ya Yesu
Inapatikana, kidogo.
Ni tofauti sana Story ya Yesu kwa Biblia na story ya Yesu kwa Qur'ani ni mbili tofauti sana.
Sasa hii
Kwa sababu hii ya Biblia inasema Mariamu alizaa watoto wengine. Kwa Qur'ani tunaambiwa Mariamu hakuzaa watoto wengine, alizaa Yesu peke yake. Pili, tunaambiwa kwa Biblia Mariamu alikuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu. Kwa Qur'ani Mariamu hajawahi poswa na mtu yoyote. Hakuna mtu alikuwa amemuoa, hakuna. Amezaa tena akiwa binti mdogo. Na ujumbe kwa Qur'an tunaambiwa ameletewa ujumbe akiwa ndani ya msikiti, kwa sababu Mariamu alikuwa akienda kuabudu kwa msikiti. Manake Mariamu alikuwa ni Muislamu.
Na ndio unaona hata leo amuelezwe kaburi ya Mariamu iko wapi. Kwa sababu historia ya Mariamu sisi ndio tuko nayo Waislamu. Babake Mariamu alikuwa anaitwa Mzee Imran. Huyo Mzee Imran alikuwa ni mzee anachunga mambo ya msikiti na nini. Unaona eh? Na amelelewa na mzee anaitwa Zakaria kwa sababu wazazi wake walifariki, akalelewa na mzee anaitwa Zakaria.
Nabii ya Mungu.
Babake Nabii Yahya.
Okay.
Yeah.
Sasa swali ya mwisho nikipatia huyu huku naona Isri vijana wanaoa Wakristo.
Wanaoa.
Mimi nikitaka kuoa Muislamu hawezi kubali.
Naam.
Mwanamke.
Kwanza
wanaingia box haraka. Kama tuseme kama haya wengine
kwanza
hao Wakristo wanaingia box haraka. Hao mademu.
Kwanza labda wale
nataka nyinyi mademu wenyu hawezi kubali.
Asante. Kwanza labda wale unaona wanaoa ni wasichana wamewalingania alafu wamesilimu wakawaoa. Unaona eh? Wakiwaoa kwa sababu wamesilimu wamewalingania wakaoa. Sasa wewe kumuoa Muislamu haijakubaliwa kwa sababu kwanza kuna haki za Waislamu zinatakana zitekelezwe na we hautaweza. Kwa sababu nyinyi katika Ukristo mwanamke wa Kikristo harithi mali ya babake. Unaona eh? Katika Uislamu mwanamke msichana yote anarithi mali ya babake. Unaona eh? Na bado bwana akifa kuna haki iko pale.
Anarithi mali ya mwanaume ya baba pia.
So hakuna ndoa tena, nani atafungisha hiyo ndoa? Anpa tena unamtoa katika haki unampeleka katika kufuru. Wewe mnaamini Mungu ni watatu. Katika Uislamu ukiamini Mungu ni zaidi ya moja, wewe unakuwa umekufuru. Kwa sababu Mungu ni mmoja peke yake, sawa? So wewe kuwa Muislamu na usikuwe Muislamu kwa sababu ya kuoa, kuwa Muislamu kwa sababu ya kujua haki. Kwa sababu unaweza oa bibi akakufa alafu ukabaki pale. Tunakimbia kuswali Labda Tukutane kesho.
Tunasali kesho, tukutane. kesho.
Labda achukue nafasi nini kesho.
Kidogo tu.
Swali kidogo tu.
Hebu leta hiyo swali.
Aya, nataka ni Mimi naitwa Edu, Mkristo, Anglican eh.
Wanakuita nani? Hebu kaa hivi.
Ka square hapo. Sasa swali yangu ni moja eh. Nimesikia umesema kwa Biblia na hawa wamesikia hakuna mahali mama ya Yesu ambaye ni Maria aliweza kupata watoto wengine. Umesema kitu kama hiyo.
Sio kwa Biblia, ni Qur'ani inasema.
Wewe ndio haukunielewa. Ndio nikasema afadhali uulize ni vizuri. Huyu ameniuliza ile story ya Yesu iko kwa Qur'ani ndio story iko kwa Biblia. Nikamwambia sio hiyo. Nikamwambia kwa Biblia inasema Mariamu alizaa watoto wengine na alikuwa ameposwa. Na kwa Qur'ani that story haiko.
Haiko.
Tunaambiwa Mariamu hakuwa ameolewa. Nikamwambia kwa Qur'ani kwanza tunaambiwa amezaa akiwa binti mdogo na hakuwa ameposwa na mtu anaitwa Yusufu. Kwa Qur'ani hakuna, lakini kwa Biblia iko. Ndio nikamwambia Mariamu alikuwa na watoto wengine kwa Biblia.
Okay.
Lakini sio kwa Qur'ani.
Lakini sio kwa Qur'ani.
Oh, hapo
kwa Qur'ani Hakuna.
Umeelewa?
Hapo ndio nilikuwa naelekea kwa sababu kwa Biblia inasema pengine hao wajui ni Wakristo. Maria alipata watoto wengine baada ya Yesu.
Ya, iko katika Marko Ukisoma katika Marko 6
6:3. Hata Marko 6:3.
Hata Marko iko 6:3 inasema alizaa watoto wengine. That's why katika Biblia hauwezi kumtukuza sana Mariamu na huwezi tukuza Yesu kwa sababu Yesu alikuwa na mabradha. So ukisema Yesu ni Mungu unawafanya wale mabradha wake wajisikie kwa sababu ni mabradha wa Mungu. So na mimi kama saa hii ningekuwa brother wa president, amwezi niongelesha hivi hivi, napiga simu moja Mnachukuliwa.
Umeelewa?
So acha tupatane kesho. Sasa hiyo ni swali unafaa uulize. Ngoja ana swali ya, lakini tunachelewa. Huyu anauliza kwa Biblia inasemekana Adam alizaa watoto wawili, alizaa Kain na Habil.
Na Habil.
Kain akaua Habil. Lakini kwa Biblia inasema Kain akaenda katika nchi ya Nodi. Ni muda imekosa ningekusomea hizo. Akaenda katika nchi ya Nodi akaoa Sasa alipataje mke wakati duniani watu wamebaki Unaona?
huko. walikuwa wawili watatu tu?
So katika Biblia kuna story inaficha watu. Katika Uislamu tunahubiriwa vizuri na tunaelezwa Adam alikuwa anazaa watoto wawili wawili, mapacha, anazaa kijana na msichana, wanaoana brother na sister. Ndio watu wakapatikana. Wale wa jioni anazaa mapacha jioni wawili na asubuhi wawili. Wale wa jioni wanaoa hawa wa asubuhi. Lakini Mkristo yote ukimuuliza watu walikuja wakatokea wapi? Wakati watu ni wawili wameumbwa. Kaini ameua Abeli, wamebaki watu watatu duniani. Ukimuuliza watu wametoka wapi? Umebaki Adam, Hawa na Kaini. Si ndio walibaki watatu?
Na Kaini peke yao.
Habeli ameuawa. Sasa Biblia inasema watu walitoka wapi ndio wapate watoto? Ilitokea wapi?
Baadaye walikuwa na nani walizaa tena.
Walizaa tena, wakati walizaa kama wamezaa Adamu wamezaa na mke wake Eve. Haya, watoto walitoa wanawake wapi?
Walioa sita zake.
Unaona eh?
Haya, bye, tukutane kesho jamani.
Inshallah.